Ukishajua ni temporary, sasa huwezi kumenyana, lazima iwe permanent. Na ni temporary kwa wakati huu, si kesho, kwa sababu hujui kesho kama utakuwa. Na jana, wewe unafikiria maneno mtu alikufanyia jana, sasa inakusaidia nini? Panaambia watu vile ulitusiwa jana. Ati hiyo maneno ilichoma sana. Hata nikiangalia mimi naona tu nataka kutapika. Nikimshika, hey, nikipata na yeye ataona. Sasa maneno ya jana inakuumia nini? Kama wewe si mjinga. Unaweza kurudi jana na upike ugali? Ama wale mlisahau kupika chai asubuhi, unaweza kurudisha asubuhi upike chai? Sasa asubuhi inakusumbulia nini? Sumbuka na ya saa hii. Tupambane vile tutakula ugali hapa, na tukinyimwa vile tutaenda kupiga plani ya nyumbani na kesho. Ya jana imeshapita. Mtu kama alikutusi jana iliisha. Kama ulikuwa tajiri jana iliisha. Kama ulikuwa maskini jana ifanye nini? Iliisha. Kama mtu alifanya makosa jana iliisha. Ndio Biblia inasema usiwache jua litue kama wewe bado uko na hasira, kwa sababu unajiumiza wewe peke yako. Sana kusaidia ujiondoe kwa mateso ambayo unajiwekea peke yako, na ujifunze kukaa peke yako. Pana jifunze kukaa na watu, hata kama uko nao ujifunze wanakuacha. Kuna wakati wamepangiwa kukuacha. Sasa ukiwachwa unalia, uko na Yesu. Bwana asifiwe. Nyinyi nyote mko hapa, unajua mnapata confidence ya kutembea kwa sababu ati mmefunika miili yenu na nguo hizi. Hizi nguo zikitoka mtajificha kwa vichaka hii zote. Hamtakuwa na, kwa hivyo mnajificha kwa nguo. Hai, nguo inakupa ujasiri mwingine wa kukuja kucheka hapa na kupiga ngoma. Kile kama huna nguo utaona kweli hujui. Bwana asifiwe. Tunajificha kwa mambo mengi. Wengine wanajificha kwa ukali, wengine wanajificha kwa pombe, wengine wanajificha kwa mambo mbalimbali, pia tumejificha kwa nguo. Niulize hii Waisraeli, mnafukuzanga watu wakija kwa kanisa kwa sababu wako na visutuka. Juzi vijana waliniuliza, sasa sisi ambao tunasoma tuko na visutuka tufanye nini? Kama unaona wamama anakusumbua, chukua ile kitambaa ingine, funika tu nywele yako, alafu weke ya Israeli juu. Wakasema Bishop amekubali watu ati wasutuke. Wakasema kama Bwana ameambia bibi yake, we nimekupa pesa uende saluni. Wewe ni nani kupinga Bwana wenyewe? Ati unataka kumfukuza kwa Israeli kwa sababu bwana yake alimwambia. Sasa unapingana Bwana ya mtu? Bwana amekuambia enda saloon, amekupeleka saloon, amelipa 2,000. Wewe Israeli unasema toa hii nini? Nywele kwa kichwa. Wewe ni bwana yake? Na nywele inakusumbulia nini? Si uhubiri. Bwana asifiwe. Niketi nywele inakusumbulia nini? Vile huyu jamaa amekuja bila kofia, inanisumbua na nini? Kwani hawezi kusikia maneno, lazima wewe na kofia kwa kichwa? Nyinyi saa ingine mnaingia kwa vita kwa sababu hamjui kitu mnafanya kwa uongozi. Mko tu hapo kama picha, lakini mngekuwa wasomi na muelewe maneno ya Roho, unafundisha mtu vile anamjua Yesu, vile atatembea na Yesu. Nguo mwenyewe atajishonea tu, atasema, "Si mimi nataka mshonee kanzu." Mwenyewe. Hata msipomwambia, si lazima ulazimishe mtu ashone kanzu, aweke Israeli. Wacha aje kanisani, mfundishe yeye kwanza. Siku itafika, siku itafika, atasema, "Mimi nataka kuwa kama wewe." Na siku itafika, ataona kwa ndoto, kwa usingizi. Kwa nini? Mungu akimdai, mbona hukai kama wengine? Bwana asifiwe. Wewe chapa Injili, fundisha yeye maneno ya Mungu ya Kristo, mengine yote yatapata nafasi yake. Bwana asifiwe. Sasa Bwana, najua nimewagombanisha kabla sijapata chakula. Muangalie nani anasimamia yuko chakula. Unaweza kunimaliza kabla sijatoka hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa